Ladies and gentlemen, right about now tulikuwa tunamsubiria sana huyu jamaa ambaye ni msanii na sisi hatukujua kama alikuwa na kipaji cha usanii.
Boys and girls.
Jowie Irungu, mambo vipi? Ai, guy.
Yeah.
Karibu sana brother.
Ni aje?
Nashukuru yo.
How are you?
I'm alive, I'm alive, I thank God.
Uko na energy sana.
Una furaha pia, unajua?
Kama pesa zangu zingekuwa venye energy yangu iko ningekuwa mbele sana.
Uko sema kuwa pesa zako zimefungiwa na vitu kama hivyo. Ha?
Ama ulikuwa na maana gani ukisema hivyo?
Ukisema kuna baadhi ya vitu vyako vimefungiwa. Wewe uweze vya access saa hizi.
But mambo mob, eh? Mambo mob, unajua ukipatwa na situation alafu umeenda place ka Sobibo, kuna vitu zina pause kama freedom yako, what you attached as your activities, goals zako za kila siku zina change, lifestyle yako ina change, of course financial status ina change because again umeenda on a pause and mali ulikuwa unatoa sasa ukubaliwi kutoa hapo tena ama haiko tena.
Yeah. Yeah. Aha.
Ona.
Watu wengi wakitoka kwenye situation kama yako unapata wanataka ile kujihurumia, kuhurumiwa, lakini umetoka una energy, una furaha. Kitu gani ambacho kinakupatia hiyo energy yote na furaha?
Kuna beshte yangu aliniambia wewe umetoka Sobibo juzi.
So bibo ni ndani. We, leo.
Ati nimetoka Sobibo juzi, niko na mama, niko na nini, niko na nini.
Mama hapo kwa mama.
Ati na yeye amekaa sijui miaka 2 hapa nje na anaona tu akipita.
Anaambiwa tu mafea.
Ananyonga ama kunyonga tu.
Daily, tena mafea.
Kuna mwingine pia ametuma fare, though kulikuwa na baridi Clemo. So, alikuwa mrembo tu kama Mwende. So jamaa yangu ametumia rafiki ya Mwende fare, alafu text ya pili ambayo jamaa anauliza, umepata gari, umefika?
Umefika wapi?
Ati hapana, nilifua mask zote na ngoja zikauke na wewe.
Hawezi kusafiri.
Hawezi kuja mpaka mask ikauke.
Angalia, kwa watu wengi Jowie Irungu ni mtu ambaye tumemjua kupitia mitandao ya kijamii, kupitia issue ambazo zilitokea hapo mwaka jana.
Yeah.
But mimi binafsi yangu, before we talk about anybody else, nataka kumjua Jowie Irungu ni nani? Wakati ambapo unapopewa nafasi ya kujiintroduce, how do you introduce yourself?
Jowie is just a man like anybody else, just in a different situation, with different circumstances and outcomes. So Jowie is still Jowie. And it's just that career life yangu ili change na pia life yangu pia ika change. But si ati nilitoka nikafikiria wacha niimbe sai, hapana. I had it when I was young. It's just that we boys ikifika hiyo time ya umemaliza shule na mzazi amekuambia kuanzia leo we si unajijua. So ukishatoka nje, zile interests ulikuwa nazo inategemea vile town yenye uko. Hii Kenya yetu watu ukuwe na hizo makaratasi without networking utatama kwa maisha yako yote.
Umelelewa, umezaliwa maeneo gani?
Nakuru, very humble family.
Na Nax 104.5 wanatusikiliza.
Yeah.
Mtoto wangapi pale home?
Mimi ndio last born.
Last born. Jamii watoto wangapi?
Tuko wengi.
Walai tena.
Game ilikuwa inachezwa ki Premier League.
Baba na wake wengi ama mama mmoja tu baba mmoja?
Baba moja, mama moja, lakini watoto wengi.
Watoto wengi. Watoto wengi na maana ni wangapi?
Wewe ulikuwa wangapi basi?
Wa mwisho, anasema ni wa mwisho.
Mimi ndio wa mwisho.
Wewe ndio last born.
Ukuaji wetu, so unasema familia yenu ni humble family. So ina maana lifestyle ilikuwaje pale home Naxa? Ni kwamba you could afford basic needs ama ni ile ya kuungaunga, leo mnakosa chakula kesho mnapata?
Again, basic Mwende, basic kwako inaweza kuwa ni dream kwangu. So basic nasema saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Na watu ukikosa bado usahau uko na God, uko na wazazi. At the end of the day mimi sitafuti furaha. Because all that while nimekuwa nikitafuta furaha, na furaha yangu ilikuwa nikitoka kazi naingia kwa counter. Nitoe stress za wera. So as far now sitafuti furaha. And again happiness ina lose energy mob kwangu, nachoka haraka because again I have to please you, I have to please you. Saa zingine hata nikikuplease utapleasika. So mimi kile natafuta ni peace.
Okay. All right.
So Jowie is just a man, peaceful mind, open mind, a very happy boy. And I love I love laughing. At any other time tapata.
Unasema
Amani, napenda amani sana. Amani inaweza kuja na joy, si laughter.
Unasema uko ukitoka job unaingia kwa account, yani kujinai, sina maisha kupiga sherehe.
Lazima.
Unahisi kuwa hii sherehe, kupiga hii sherehe sana ndio pia ilikupeleka kwenye noma ambayo ilikupata?
La hasha, sidhani ni sherehe. Sherehe kenye ilinifanya nijue watu wenye wako around me. Because at the end of the day, I still have friends who are don't behave the same as I do. As in, si wenye wanakunywa maziwa kama mimi sahi.
Yeah.
Labda ako na bale yake pale ama ako na ki 1950 mahali. So niko na hiyo familia na like mi hang out sana na Joe. Big up. Huyo jamaa ameni hold down. Joe Muchiri ameni hold down.
Ndio mshiri.
Joe Muchiri Moi.
Brother of life.
Yo kusema hivyo sasa tunaanza kuogopa.
No, that's blood. Joe Muchiri Moya.
Because of course
Bado ni mchezo wako mpaka saizi.
Beshte yangu. So
Kwa sababu yeye ni jamaa wa kupiga sheshe, unajua.
ule ni msherehe, yani kama kunaweza kuitwa watu msherehe.
yako kazi, wewe lakini yako kazi, you know. So sometimes akinicall aniambie come to Bonge ama come to chill out, labda si kwa nyumba, labda si kwangu, labda ako nje na yeye anapata kinywaji chake.
Angali.
Imaanishi mimi siwezi kunywa maji yangu ama Red Bull. So at the end of the day, I'm not judging anyone. There's a reason why you're doing it. Everybody, whatever you're doing it. So
So, sasa hivi wewe Jowie umeokoka.
nilikuwa nimeokoka, it's just that I'm closer to go right now. That's all.
Ulirudi nyuma?
Ati?
Ulianguka?
Kuanguka, kila mtu huanguka hata ukiwa hapo na roho.
Angalia, tunakuja kuzungumza hiyo story. Ali ni vipi kitu gani ambacho kilimsukuma zaidi kuokoka? History ya kuomoka. Jowie ameomoka faster sana jamani, na hii mambo ya hey.
Ah, we, sasa mwendeni nini?
Ay, si watu waongee basi hapa studio. Watu wamekuwa single Jowie wewe 5 years. Hawasongi. Wewe ghafla ghafla.
Ghafla ghafla.
Ni Mungu.
Ni baadhi ya story ambazo tutapiga. Lifestyle ambayo ilikuwa inakuwa showcase kwa sababu right now you have a new identity kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, sure.
Ulifutilia mbali na ile ingine.
Sure.
Yeah, we come and talk about that on the show.
Yeah, remember me, my way, Yawe nakuamini Baba.
Jowie Irungu there. Now hiyo ngoma ndio ilishtua kila mtu Kenya, including myself. Ujamaa alivyokuwa ndani akatoka.
Naitwa Sobibo.
No, Sobibo.
Yeah.
Ndani wapi?
Sobibo.
Ndani wapi?
Nini nani? Nani, relax, breathe in. And it shocked everybody.
Hiyo uliandika ukiwa Sobibo ama baada ya kutoka Sobibo?
Funny thing, eh? Maybe naisema hapa. Pole manager, pole mdosi, but hizi ngoma zote nimetoa mbili, zote sijaziandika kwa kitabu.
Yeah.
Zilikam wakati niliingia tu booth.
Freestyle tu.
Hizi mbili ni freestyle na already zimeanza kama a picture of what I wanted to show or whatever people were portraying before, because crucifixion mob nimepata ni watu.
Yeah.
Umeget? So despite all that, mi kuwa nje na hiyo mambo ya kukuwa depressed, PTSD na venye watu wana react. Of course not everybody is reacting weird, but wale wenye wana behave funny, imebidi niuoneshe venye life ilikuwa. Ukiangalia Nishikilie kwa video nimeamka mahali nikiwa kwa kichaka.
Ilikuwa
Mahali hakuna kitu, ni kama msituni hivi. Una expect ukiamka place kwa msituni, kitu ya kwanza utapata labda mnyama. 'Cause mwanadamu ni nadra, labda mnyama.
True.
Sasa hapa situation uko kwa msitu, uko peke yako, hata wanyama wayuko. So remember I had a life before Sobibo. You get? I used to clad well, I used to pay for my bullshit, I used to live well, poor. But now when everything went down, kila mtu ananipiga na ile picha ya kitambo venye huyu jamaa alikuwa na clad, venye alikuwa anafanya kazi, watu walikuwa na hang out na wao. Sasa wewe unasahau ya kwamba saizi nimeamka, nimejipata zile nguo tu venye nilikuwa navaa in the same condition but in a different environment and in a different with different people.
Yeah. Vitu viwili ningependa kujua. Unasema kwamba ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa una DJ, ulikuwa una, yani maisha yako ilikuwa inasonga vizuri. Lakini wakati ambapo uko Sobibo, wacha niseme hivyo, the life that was portrayed about Jowie ilikuwa ni jamaa wa kutegemea wanawake ili kuishi mjini.
Yeah.
Wakwekwa.
Bado nawategemea, nisikilizeni hii mziki na mnisupport mahali mtaweza. Ule mnafikiria unanisupport kwa kitanda ni sawa tu bado, lakini we support. Kila mtu, Clemo si mtu wa wanawake, una mafans?
Wa kibao.
Safi, nashukuru baba.
Ningependa utuambie hiyo ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa ni kitu ambacho mazingira ambayo yametengezwa?
No, of course, si judge mtu mwenye ako na more than wawili ama watatu ama nini.
But at the end of the day, kama Solomon is the wisest man na alishindwa na kukaa na mmoja, kwa nini unanijudge mimi na bado hujaniona na wawili, umeniona tu na mmoja?
Jowie, unatuambia ulikuwa na wengi.
Ah, wengi wako bado ni mafans.
Oh, mafan sasa.
Ila kuna video moja imesambaa sana, imepiga round sana kwenye mitandao, ukiwa kitandani na babes fulani hivi anakushikashika kichwa na vitu kama hiyo.
Huyo ni manager alikuwa anani massage before session bana. Manager.
Wewe manager wako?
Elena Malena huyo sasa. Elena
Manager wako? Si totos wako?
Kubaf.
Managerial positions. Managerial.
Ama anacheza zote?
Ana manage baka personal welfare yangu, yani ni wife.
Hapo ni pazuri. Hapo nataka tuje
Si wife ni manager yako. Kwani nyinyi
nataka tuje tuanze na hapo.
Clemo, wife yako ni manager yako?
Ngumu, ngumu, ngumu.
Sidhani.
Ni venye tu waoni hiyo ATM, lakini manager yako inakwambia kweli.
Huko kupatana, mmepatana vipi, saa ngapi? Baadhi ya story tu ambayo nataka kujua. Kulikuwa na picha kibao tu zinasambaa ukiwa umepiga nguo za wanajeshi. Watu wakawa wanajua basi huyu jamaa alikuwa mwanajeshi.
Mwenyejeshi.
Alafu zilikuwa zina nini inaitwaje ile location ilikuwa ni time hiyo iko wapi? Ilikuwa ni Qatar ama ilikuwa ni wapi kule?
Ai.
Ilikuwa Saudi Arabia, somewhere there in one of those
Pale kwingi.
Nataka tuje tuzungumze ni ukweli. Maanake sasa hivi Jowie ameingia, ametuambia sasa hivi yuko 79. Utuambia kipindi fulani ulikuwa 100 kgs.
Ilikuwa kilo na mia na kilo ndio so kilo na ilikuwa kilo na.
Mia na. At that time ni kitu gani ulikuwa unajihusisha navyo kwenye hii show Usijaribu Kwenda Mbali?
Yeah.
Anaitwa Jowie Irungu. That is his brand new tune.
Inaitwa Air.
Ndani ya Radio Maisha. Sauti unayo ndugu. Wacha tuseme hizi vitu kesho.
Nashukuru, I'm humbled.
Sauti nzuri. Sauti nzuri.
Humble. Coming from you Mwende, humble.
Yes.
Umesikiliza ngoma mob hapa najua.
Na najua mbovu pia. Sauti mbovu za kustruggle nazijua pia.
Wanna struggle.
Tumesikiza ya kwanza ukatuambia kwamba ni ngoma ambao you did not need a script for you to record.
All my songs siandikagi wewe.
Same to this.
Hata hii.
Hata saa hii siandikagi, hata hii sijaandika.
Basi.
Kwa mtu ambaye labda leo unaongelea nini kwenye hii ngoma? Unaongelea nini haswa?
No, hii actually niliendea si maboys eh. The young people, hii bracket yetu hii ya my youth. Saa zingine tunakuwa so into business or so into the game. Tunasahau wazazi, alafu unapata hiyo shopping yenye unawapelekea maybe mwisho wa mwezi ama hiyo pesa unatuma weekend. It's not enough for them. They need to see you. They need to know that you remember where you came from.
Yeah.
You get? Funny thing, wacha niseme hapa Mwende.
Ongea.
Ukiangalia hiyo video unaona kuna mama naimba naye na iko mzee naimba naye. Vixens ni wazazi.
Oh no, really?
Wazazi wako wale.
Yeah.
Okay, all right. Ilikuwaje wao ulikuwa convince kwamba watokee kwenye video yako?
Unajua before Sobibor, during Sobibor and after Sobibor. As in family has been there throughout.
Yeah.
So actually si wao walikuwa wakue kwa set. Ilikuwa different people. Then tukiwa kwa site, I just told mama change and my wife Ella sasa manager wakatafuta costume hapo mbio mbio, wakaiprop vizuri na game ikaanza na tukaitoa.
All right.
So sisi maboys saa zingine tukumbuke wazazi, tuwaambie pia, kwa si kila mtu akona
Any personal experience unaongelea kwenye hii ngoma kwa hivyo?
yeah, personal experience.
Kuna time ulikuja kwa sawa wazazi?
Kumbuka ni story. Sikuwasahau. Mimi saa zingine nimeenda tour kazini, labda nimeenda tour ya miezi 8 au miezi 6.
Yeah.
Kurudi hatuonani tena tena kule. Saa zingine hata labda ukubali kuenda na simu yako ama kuna mahali huwezi beba simu yako, lazima ubebe simu ya kampuni, unaona. Nadra tena kupiga kulingana na situation.
Kwa ajili ya
So kuna wengine pia wako huko hata wako na wazazi lakini hawaangalii, hawaoni venye kunaenda. As in they don't feel the struggle yenye wazazi wanapitia, because at the end of the day mzazi anashindwa kwa nini ame go through hardship kabla kupate, after amekupata na sasa umekuwa mkubwa, ana expect one way or another mtasumbuana na yeye. Una get?
Okay.
So lazima tu appreciate struggles za wazazi. Hiyo ni kenye naweza sema tumesahau, yani tumefightia for our own youth. Youth yetu si kama ya kitambo. By the way, si tuna hustle sana Clemo, tuna hustle by the way kuliko generation zingine. Sasa nahurumia Gengetone generation, sijui wata hustle vipi, itakuwa ngumu. So sisi, mi ningependa tu mayouth, no matter how much you umekosana na mzae ama mnapendana na mzae, hata kama si biological na unambeba kama mzazi, mwambie sijali, God yuko.
God yuko.
Now, Jowie, umezungumzia kazi uliokuwa unafanya, unakwenda miezi 8 na vitu kama vile. Hii story kuna watu wengine bado hawajaelewa fresh. Kazi uliokuwa unajihusisha nayo Jowie Irungu ilikuwa na kazi ya aina gani?
Nimetrainiwa kama security personnel, eh? So mi nilikuwa nimeandikwa na after kupass out nilikuwa nimeandikwa na private military, company. So through that, that's how I was working.
Nje ama ndani?
Nje.
Nje.
Hapa Kenya.
Ndo, all right. Kipi kilichokutoa Kenya?
Ndio, searching for something good, something better. I wanted to be okay. I wanted my family to be okay.
Yeah.
So ni ile ya kutafuta. Mwendo unatoka wapi?
Nani mimi? Diani.
Unafanya nini Nairobi?
Ni mimi. Natafuta, nimekuja kutafuta.
Nashukuru.
Waliniita.
You're very bright.
And smart. So kitu kilichokupeleka kule ilikuwa ni utafutaji.
Kutafuta tu, lakini sasa siko nimeenda kwa niaba ya mimi nilikuwa nimeenda kutembea tu, nimeenda kutembelea beshte yangu. Then ile curiosity ya maboy tu. So haikukubalika then, ilikaa kama 3 weeks hivi.
Yeah.
Then nikiwa hapa, so nikapata sasa call. Nikaenda 1 month physical and physical, mental, hizo wanaangaliaga hizo ma checkups, eh.
Ah.
So nikarudi na nikatulia, nikakojea recall. Recall ikaja, ilikuwa kitambo. Recall ikaja, tukafanya training, nikapass out. Yangu ilikuwa miaka 2.
Oh, okay.
Na training hiyo.
Na miaka 2, then after you're done deployment, inategemea.
So kaingia job kule.
Yeah.
Wakati matatizo yanakupata ulikuwa humu nchini. Ile ilikuwa ni break umekuja ama kazi ilikuwa imekatika ama what was going on?
No, actually, during campaign, I would get gigs, networking, eh?
Okay.
Yeah, instead of me coming and boozing up all my salary from where I've come from. So nilikuwa naona it will keep me busy. Remember, I'm suffering from PTSD and of course depression's ina come na hizi mambo mob. So the only way ninge keep calm ni continue working, eh? Keep yourself busy. Akili yako imezoea kurun all the time, imezoea kukuwa mastered all the time that it's supposed to do 1 2 3 1 2 3. So hivyo ndio ilikuwa, na pia ilikuwa ngumu kimaisha kwa sababu kuja hapo unapata Clemo ako pale nje na utajua mahali huko huwezi toka nje kwa sababu ni milipuko tu. So again you have to change your face, you have to change your attitude, you have to change your moods towards sasa ukikuja civilization kidogo, bonge bonge na watu ndio at least u remain normal kidogo.
Alright. So unasema kwamba wakati matatizo yanakupata ulikuwa bado nchini, bado unafanya kazi hapa na pale.
Bado nilikuwa na hustle tu. Sija make it na sidhani nita make it, but nita make it.
Hiyo ni kazi ambayo unaweza kuirudia sasa kipindi hichi?
Wapi kule nje?
Nje, hapa ndani ni kazi ambayo unaruhusiwa sasa kuifanya.
Kuruhusu, sijakatazwa kufanya kazi.
Ama ikitokea upate nafasi ya kufanya utarudi ufanye tena.
Yeah.
Nani ako naye nipe?
Kwenye security. Okay. All right. People, because people want to know. Kuna watu labda wanadhani kwamba sasa labda sheria haikuruhusu or something like that.
Hata tuongelelee mambo ya kesi by the way.
Of course no, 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 no.
Sawa. So kazi ni kazi. Sidhani naweza kuambia nimekufungia hapa alafu nikuambia utoke. Sijakwambia usikose kutafuta kwa sababu utakula nini, nimekuachilia ndio ule nini, unaona?
Yeah.
Na pia unasaidia mzazi mahali. So chochote nitapata pia nashukuru.
Utashukuru. Now, nataka tuongee vitu viwili hapa. Hivi vitu viwili mimi nimevishuhudia live tukiwa tuko hii show. Mimi niko live Instagram Clemo.
Aha.
Mimi sijaona magaldem wamekuja kwa live yangu mimi.
Watoto wa kike.
Ah, mimi nakuaga tu hapa na Kumundus, Jose Pogba, Dimandago.
Lakini unajua hata kabla, lakini unajua hata Mwende kabla haja kupatwa na matatizo alikuwa anatesa sana.
Sasa mimi nakwambia kitu nimeona hapa live. Hapa sijui.
Watoto wa kike kwa watulii.
Clemo, Clemo.
Nikifanya fanya hivi Saida.
Ngoja. Clemo.
Hata sasa nikiongea kuna demo hapa anasema Jowie, you my guy. Sijui watu, yaani mademo wanakupenda sana.
Ni grace ya God.
Yaani
Unajua Mwende kwa kupata na najua pale T24. Hata kama kuna mabebs kwenye meza yako, watu wanahamia huko bwana.
Hatari sana. Inaitwa hatari sana.
Lakini hii mtu ni ya wapi?
Ah, Jowie asemi uongo, si mimi nawaona hapa live. Lisolo mwanzo sasa nimesema hivyo Lisolo ameweka emoji za love mara moja.
Hapana. Unajua mimi nikienda kwa counter labda nimeenda kubonga na Joe ama mimi nimeenda kupatana na kenye kiko juu ya counter. Clemo ananijua.
Ngoja, unakubali mademu lakini wanakupenda tu.
Nawapenda pia.
Ala.
Sasa wakijipendekeza hivi unawaaktia ama ni ile tu?
Kuaktia ni kuonesha more love, more support kwa chapa hizo. Kwa nini unanifinyia macho Mwende?
Ah, nakupima.
Unajaribu kunipima?
Nakupima.
Pima kabisa.
Alafu, so I had two questions. So that one ambao unasema before uende ndani ulikuwa bado unawapatia love tu ya Yesu.
Nani?
Au mademu.
Hakuna love ingine, ni ya Yesu. Kuna wewe, kuna ingine uko nayo?
Mimi nina nyingi. So two things.
Tell us.
Hiyo moja tumemaliza ni ya mademu. Ya pili, tangu utoke Sobibo tunakuita kufikia sasa hivi. Watu wanakuchukuliaje? Perception ya watu wanapokuona. When you go, for example, into the supermarket, wakati ambapo unakwenda labda kufuel gas, watu wakikuona perception yao ni gani kwako?
Okay, kuredeemina pia unaweza jienjoy. Unaget? Venye Clemo anaweza kuwa ametoka na mood zake huko asubuhi, amekuja hapa anakusmailia because anajua asipoonesha attitude ya kazi haitaenda poa. So kuna mtu anaweza kusmailia na pia hana nia poa. But ni positive.
Yeah.
Something shocking ni positive that even unaweza simama na mtu kando mahali muombe pamoja ama muencourageana. Unaona? You don't need to support me only by money and likes and follows. Again, pray. Mi naambia mtu whatever you're doing, hata kama unauza makaa, hata kama unauza pombe, hata kama unavuta bangi ama unakunywa majani chai, because hizo zote ni majani, ni nyinyi tu wanadamu mnatafuta highness yenyu. So
Mimi nilikuwa nakuuliza Jowie, watu wanakuogopa?
wapi wewe ndio na
Unajua?
Na unafikiri wamekukubali kama
najua shida ni hii. Naona hii screen ya TV ina portray vitu mob sana.
Yep.
Haujui nini watu watajaji after that. So kenye mtu ameona pale alafu upatane na mimi something unasikia mtu akule ni wewe ama kunaenda aje? Because people hawakunijua, they didn't know me kwa sababu naongea. Oh, walikuwa wananiona tu na nikismile mahali ama nikiongea na wenye kando yangu. Kuna mtu amesikia sauti yangu until wakati nimetoka Sobibo nikaongea na ndugu yangu mkubwa Heavy J.
Until, yes.
Then watakuja kumbe hii mjamaa kumbe hata si bubu. Ni bubu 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 mtu.
Kwenye interview ulisikika ukisema ama nilisikia ukisema kuwa hauna marafiki, wewe una familia peke yake.
In short, let me expound. In short, ni even the people that I would consider as friends, they are no longer friends.
Yeah.
Even if it is one or two. Like, Joy is family. Unaona? Ule ni mtu mwenye amestand na mimi kwa mad, amestand na mimi kwa red carpet, amestand na mimi in good and bad. Na him, he never judges. That's all. Hata ukiangalia mali ameandika hapo juu kwa social media zake, anaandika misunderstood, because whatever he would embrace, maybe wewe hauta embrace.
Yeah.
And again, wewe unajua mahali umetoka na mtu na pia unamjua vile yuko.
So.
So kwa nini unataka mimi nimjudge ati kwa sababu Kenya ameweka hapo si Kenya mimi? Why are you judging me because you can't do what I'm doing?
Lakini unahisi kuwa kuna jamaa ambao labda walikuangusha au come through wakati ulikuwa unahitaji?
Wako wengi wengi.
Kufikia sasa wanakuongelesha jinsi vile umetoka.
Of course, kuna ile ya mwanadamu tu, ile mediocre anakuja, of course utasmile naye kidogo.
Ah, fine, ni msafi huyu. Ah, si msafi huyu. Huyu ni wa king huyu.
Ah, nimeoga, nimeoga.
Ni wa king huyu.
King Kiba
Ni mwenzetu huyu.
Umeingia chama.
Ni mwenzetu, si msafi huyu.
mchafu kweli.
Yeah. So umepatana na Elena kivipi vipi kwa maneno yako mwenyewe?
Ah, yes, taongelelea. Tulipatana kimungu.
Kimungu.
Mi sikuwa na shughuli ya dem at that time, ama attention yangu ikuwa hapo kwa kuchumbia mtu ama kupatana na mtu. Naye pia alikuwa shughuli zake.
Yeah.
So before that we took our time, ile unabonga na God kiasi ujue the right way. So after we were settled and comfortable with ourselves, not the society, then we decided to do what we know best.
We, which is, we, Clemo amefurahi, kwani what you know best.
What we.
Hivi mmeoana, mmefunga harusi ama mmeenda kwa inakuwaje?
Karatasi iko.
Karatasi iko. Ah, nice. Congratulations. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekuwa nikiwaza sana tangu uketi hapa, even as we want to let you go because now time has really run out.
All right. All right.
For many people wakienda, tumesema tunakuita wapi? Sobibo.
Yeah.
Unaitwa hivyo eh? When they come back, especially kwa kuangalia mazingira ambayo yalikuwa yametokea, ulikuwa kwa magazeti all over the place, nini na nini, ya jina lako, watu wengi wange choose a very quiet lifestyle. Wangeamua kukaa yani maisha tofauti sana. Wewe umerudi na career ya music, then now this takes yani inakupatia people wanakupatia, unakuwa katika scrutiny nyingi ya audiences. Kwa nini umechagua hiyo na not the other way ya quiet lifestyle?
At the end of the day, Ndio hii siku nimepatiwa, sitaiona tena, Mwende. Day yenye inakam kesho ni mpya. Hata uvae the same clothes, you do the same thing you did today, it won't be the same tomorrow. That's a new day, it's a fresh day. So if I live mi mwenyewe nikijificha, I'm not living. You get? There's no need for you to have freedom to do something and you can't do it because you fear people. Unaona? We only have one life to live, and me, I think saizi mahali niko na venye naendelea, let me be closer to God. And the only way I can do that is me going to the studio, me meeting people and hiding myself. Hiding myself does not mean I'm guilty or I'm not guilty, and coming out does not mean I'm guilty or I'm not guilty. Mi naenda na God's grace. God akiniambia we chipuka, mi nachipuka. 'Cause at the end of the day yeye peke yake ndio atanipatia hewa. Mwende nikae na wewe the whole day hapa, hakuna tanki ya oxygen utanipatia. Hakuna. Uko nayo?
Sikuwa nimepanga, niko nayo.
Oh, mutungi. Sisemi ya gas. Sisemi ya gas, Mwende.
Some very good words there. Tuambie watu wakufuatilie vipi kwenye mitandao, how can they support you kwenye YouTube?
Mazee, again, this is Jowie Irungu. Na mnaweza nipata pale IG through Jowie Irungu Official. Wananifuata pale sana kwa YouTube channel. Follow, like, subscribe, share, tell a friend to tell a friend. Inaitwa Jowie Irungu Official. All my songs are there. Viewers iko sawa. Kwanza nashukuru ambao wameshikilia nishikilie, wenye wana comment, wenye wanaendelea kuisikiza. By the way, let me tell you something, Mwende, before to round up. Nishikilie ilitoka, then after 6 days YouTube yangu ikanini?
Ikafanyaje?
Ikapotea, ikahackiwa. Na IG pia. And at that time we were 300. So I believe Nishikilie with those 3 weeks zilipotea ingekuwa mita na. Sasa tuipush plus na air. Na msisahau wazazi, msisahau Mungu. Kumbuka Jowie Irungu Official on IG, Jowie Irungu Official on Facebook, Jowie Irungu Official on YouTube na 07 hiyo ndaachia Mwende.
Tuko mbele pamoja.